Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa vijana wetu hapa kwamba TFF Taifa inaleta mashindano ya vijana under 15 na under 17 mwezi Disemba, yatafanyika Mwanza. Bado TFF inaitizama Mwanza kwa jicho la ukaribu sana. Kwa hiyo mashindano haya yanakuja ni ya nchi nzima, ndugu mgeni rasmi, kwa maana ya bara na visiwani, yatafanyika hapa kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo nitoe taarifa rasmi kwamba muanze kujitayarisha kwa ajili ya mashindano hayo makubwa sana katika nchi yetu, na TFF imelenga kuwapa nafasi vijana wacheze mpira. Ndugu mgeni rasmi, nimuombe sasa afisa wetu wa michezo wa mkoa wa Mwanza Mzee James aweze kutoa neno, alafu kisha aweze kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza na vijana. Karibu Mzee James.
Mwanza. Mwanza. Maana sijaisikia kauli yangu. Irudiwe. Mwanza. Mwanza. Mheshimiwa, mlikuwa mwijui. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Elikana Balandya Elikana, ambao wako kwenye majukumu mengine, hawako nje ya eneo letu hili, lakini wako ndani ya mkoa wa Mwanza. Naomba niwasilishe pongezi nyingi sana kwa jinsi mlivyoiheshimisha mkoa wa Mwanza. Sasa nafikiri wakirudi wana jambo lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni ya kukukaribisha ili uweze kuwapokea na kuwapa pongezi vijana wetu, lakini tu niwasilishe tu taarifa kwamba ofisi yetu pia bado iko katika kuwapromoti hawa vijana. Ndio maana hata nilipotamka kauli hiyo mmekuwa nao na wafahamu, na kuna wengine pia tunahangaika jinsi ya kuwahamisha kutoka mawilayani kuja wapi? Hapa mjini kwenye kituo cha wapi? Cha Mwanza, cha Alliance. Na wao kweli nikiwaangalia baadhi yao walisema hatutakuangusha, na wao kweli wamesema mmeona wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nchi yetu hii kwa sasa tuna mashindano ya ngazi mbalimbali ambayo lengo ni kutoa fursa kwa vijana wetu kuweza kuchipuka na kuibuka, lakini vile vile na kuweza pia kupata kipato. Naamini kwamba katika haya mashindano kama tutafanya vizuri Nairobi, tukaenda Misri, naamini na sisi ile bilioni moja, si ndio? Maana tukifanya vizuri kuna bilioni 1 ipo, inarudi inakuja wapi? Na inajenga ustawi wa wapi? Wa Mwanza. Lakini vile vile wakifanya vizuri zaidi watapata nafasi za kuchukuliwa nchi mbali mbali, sio tu wapi? Tanzania. Mtachukuliwa kwenda sehemu kwa wale wa mwaka jana nafikiri wachezaji kama 6 hivi wako nje ya wapi? Ya nchi, wanaendeleza na basi na faida inapatikana. Kwa hiyo Mwanza tunaendelea kujipanga vizuri na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika nyanja zote. Nishukuru Mapinduzi wanafanya vizuri. Nishukuru Pamba na wenyewe wanafanya nini?
Tushukuru Copco. Miaka mingine tulizoea Copco inakuwa ni ya wapi? Ya chini, lakini sasa hivi inakuja iko wapi? Kwa hiyo tunafanya nini? Lakini sote hizi ni juhudi zetu kwa pamoja, wadau, serikali na wananchi kwa ujumla, mnazisapoti. Kwa hiyo zote, kila tunayepata nafasi tuzisapoti.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.